Nikamwambia njoo Tanzania bwana, kwa sababu there is something which is tunaelewa. Lakini nawashukuru sana kwa sababu muda wangu ni kuja kuwasalimia tu, na wahenga wanasema kizuri kuwa na mwenzio. Nikasema nisiishie hapa. Niwashukuru sana wanachuo mbalimbali kutoka katika shule mbalimbali, kwa sababu ninaamini kwamba tupo kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na baadaye. Nisizungumze sana, nimwachie mheshimiwa. Mnamo tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021 tuliondokewa na jemedari, si mwingine ni Mheshimiwa JPM. Tumsikilize kwa udogo kidogo, na kwa sababu ni wanafunzi ambao ni taifa la kesho, naomba tusimame kwa dakika moja tu tuweze kumwombea. Tunasema aya, kila mtu ameomba kwa dini yake, tuseme kwamba amen, tuweze kukaa. Na huyu ni jemedari wetu Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5, uko nayo.
Naomba nichukue fursa hii. Chuo oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, unaitwa nani? Anaitwa nani huyu? Hebu simama kwanza. Unaitwa nani mgeni rasmi?
Naitwa Dr. Shema.
Asante sana. Ametona Tanzania viwanda. Viwanda oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Ishengoma, mimi naomba nikuite hivyo. Nimefarijika sana. Na kiukweli katika Tanzania yetu ni lazima tukae na tujue jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia vijana wetu. Nilifuatilia hotuba yako hapa na nikabaini kwamba kuna shilingi bilioni 1.8 kwa ajili ya wasanii. Ninaomba hizo fedha ziende kama ilivyotakiwa. Hiyo ni raifu oye! Kwa sababu kuna ujanja ujanja ambao katika serikali yangu, kama nilivyosema, sitaki masuala ya ubabaishaji, na nalisema hili kwa dhati wa moyo wangu kabisa. Leo hapa kuna vijana wetu hapa ambao Ishengoma utakuwepo na uthibitisho mkubwa sana kwamba wanafanya kazi nzuri sana hawa vijana katika wizara hizi ambazo wizara ya utamaduni na wizara nyingine hizo za viwanda. Vijana ni watu muhimu sana, na nalisema hili kwa dhati wa moyo wangu. Tusiende tukawaambia vijana kwamba kuna hizi hela alafu ifike mahala mna wanapokuja pale muhangaishe hangaishe. Lakini ninakufahamu vizuri Ishengoma, unafanya kazi nzuri sana. Kama wana mawazo mazuri wapende, lakini mkiwaona wanapinda pinda hivi, basi na nyinyi wapindisheni, kwa sababu hii nchi tumepigwa sana. Sasa msigeuka kuwa wapigaji. Kwa hiyo kwa moyo wangu wa dhati kabisa na kushukuru hata kijana wangu Shosho.
Hebu mpe microphone, mpe mic pale. Wewe hebu leta ile mic nyingine.
Hujambo?
Ndiyo mheshimiwa. Jambo. Shikamoo mheshimiwa.
Marahaba. Hii Uni Life, hii chuo Life Time Conference imeanza mwaka gani?
Mwaka 2018 ndio ilianza mheshimiwa.
Malengo makubwa yalikuwa ni nini?
Malengo makubwa ni kuwasaidia vijana wa vyuo vikuu kutambua fursa zilizopo na namna nzuri ya kukabiliana na changamoto zao.
Na mmeshafanikiwa mpaka sasa hivi katika kiwango gani labda? Nasema uongo ndugu zangu? Kama ni kumtumbua nimtumbue hapa hapa. Sema bwana.
Tunashukuru tumepiga hatua na kadri siku zinavyozidi kwenda kwa juhudi za na heshima yako mheshimiwa unatusaidia sana. Kwa hiyo ndio.
Wewe subiri, subiri kwanza. Kuna Mtanzania anachangia huko maendeleo ya viwanda. Unaitwa nani?
Sawa.
Sokulu sio wewe. Haya, tuendelee sasa.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu yako mheshimiwa kwa mchango mkubwa ambao umekuwa ukitupa kama serikali na kutusaidia kuweza kupiga hatua za kimaendeleo ikiwemo kuwafikia vijana mbalimbali na kuweza kushirikiana kwa namna moja au nyingine.
Ndio. Sawa sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Basi mimi nakushukuru sana. Na hapo katika programu zenu hizo kuna mapato yote mnaingiza huko? Ubarikiwe sana.
Hapana mheshimiwa.
Kwa hiyo hamna mapato.
Ndio.
Niliangalia kwenye matangazo pale, nimeona kwamba sijui kuna Coca-Cola, kuna nani, kuna nani. Wanawasaidia vizuri.
Ndio, wanatusaidia in term of kind, wanatusaidia baadhi ya
Na hizo fedha mnatumia vizuri.
ndio tunatumia.
Sasa ole wako nitume auditor, halafu nigundue kwamba kuna ubadhirifu wowote.
Zakayo oye! Vijana oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kuweza kunisubiri kwanza mzee wa nizungumze ya kwangu.
Kiukweli una moyo wa dhati kabisa.
Wewe ni mtu wa wapi? Ishengoma. Wewe ni mtu wa Kagera? Kagera oye! Kwa hiyo una moyo kama wa Bashungwa Bashungwa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima Ishengoma ni msifu sana. Na ni msifu hata na katibu wake yule yuko wapi? Wewe njoo hapa. Njoo hapa. Kwa hiyo huyu ndio mediator wako, si ndio?
Ujambo.
Mediator oye. Sasa wewe ndio utakuwa unaandika majina ya hao watu, si ndio? Na nina imani kubwa kwa moyo wako na sura yako ya upole, kafanye upole katika mambo hayo, sawa? Unaitwa nani? Mfaume oye. Haya, nenda ndugu yangu. Ndugu zangu, kwa siku ya leo inatosha. Uongo? Kwa siku ya leo naona inatosha, kwa sababu nataka nipishe mgeni rasmi aweze kutoka. Nashukuru sana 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 kwa kunipa nafasi hii. Nimwona ndugu yangu kijana wangu katika sanaa Mboneke, mambo vipi? Mimi huwa ninakili sauti bwana, na ndio mtaji wangu. Nikupige kidogo, ngoja tumsikilize bwana.
Samahani jamani, nilikuwa nauliza kwamba bado tunaendelea kukaa au tunaenda kula.
Asante sana, asante sana jamani, nashukuru sana jamani.